Na mtazamaji, ni historia fupi ya kanisa la BMCC ambalo linaongozwa na Askofu Mbuke hapa mjini Mwanza. Umesikia mengi kule ambako Mungu amewatoa kuanzia alivyoanza huduma hapa mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Kweli watasema yes, yeye ni Ebeneza kwa sababu Mungu amewasaidia. Mtazamaji, katika hayo mengi ambayo tumeyasikia, lakini pia yeye akiwa kama mlezi wa mama mchungaji Esther ambao wanaendelea na utumishi au mkutano wa Injili ambao unaendelea hapa. Tusikie kutoka kwake, atuambie wapi alipokutana na watumishi hawa, walianzia wapi, lakini pia atatuambia namna ambavyo waliweza kusimama kama baba kuweza kumtia moyo katika changamoto ngumu aliyopitia mama mchungaji Esther. Karibu sana mchungaji.
Yeah, asante sana. Ya binti yangu huyu Esther, kwanza kama alipookoka, of course alipata upinzani kutoka kwenye familia yake kwa sababu alikuwa kwenye imani nyingine, na alipokuja kwenye kanisa letu la Calvary Temple, wakati huo mimi nilikuwa mchungaji wa vijana, ambapo sasa hivi kanisa hilo linaongozwa na Pastor Philip David ambaye ni makamu askofu wa kule. Yeah, alikuwa mwimbaji, nilimfamia hasa akiwa kwenye moja ya kwaya zetu maarufu sana pale ya kanisa. Na Esther alikuwa na sauti nzuri sana, ni mwimbaji mwenye sauti nzuri na yenye mvuto. Amekuwa na hiyo contribution kubwa, lakini nimemfahamu hasa kwa commitment yake katika Ukristo. Alikuwa ni mmoja ya vijana waaminifu ambao nilikuwa sisikii maneno yoyote, na amekuwa akijitunza. Unajua msichana ukijitunza, ukimaanisha na ukiwa na huduma inayoonekana, inakufanya uonekane na wengi, na inapokufanya uonekane basi watu wanaanza kukufuata wa aina mbalimbali. Sasa lakini niliendelea kuwa naye karibu zaidi baada ya changamoto hii, kwa sababu nalea pale vijana wengi. Sasa wengine ambao wanakuwa hawana shida, unakuwa haujisikii kuwafuatilia sana kwa sababu unaona, lakini yule ambaye unajua background yake, anakataliwa na hata wazazi wake, hasa kwa imani, yani ni kama anasimama peke yake, anahitaji faraja ya ziada au uangalizi wa ziada tofauti na watoto wengine. Sasa alipoingia kijana mmoja huyu ambaye nisingependa nitaje jina lake, ni mfanyabiashara
Kwa mara ya kwanza alivyokuja kukueleza kwamba ana shida kama hiyo, wewe ulipokeaje kama baba wa kiroho kwake?
Sikuipokea kwa kustuka, kwa sababu ni jambo ambalo limeshazoeleka, lipo kanisani. Na sisi kama wachungaji tumekuwa tukisisitiza vijana hata kabla ya kufunga ndoa, moja ya mambo ya kwenda kuangalia ni afya zao. Kwa hiyo hilo halikunishangaza kwa sababu
Kwa hiyo wakati amekuletea hiyo taarifa, ina maana ni baada ya kuona kwamba amepata mchumba ndo akaja kukueleza kwamba ana shida, au alikueleza kabla hata hajapata mchumba?
hapana. Kwa ufupi, kwa sababu nadhani huyo kijana naye kama alikuwa ni mwimbaji, walianza uchumba na huyo wa kwanza kabla haijawa official. Si unajua mnaongea kabla ya kwenda kwa mchungaji, mkae vizuri. Sasa hawa nadhani walikuwa makini ili wakija wajione wako sawa. Kabla hawajazama sana. Walikuwa hawajazama sana. Yule kijana wakaona basi kabla hawajalileta kwetu, na hii ndio inanifundisha kumbe tunawaambia wakapime, kumbe wanakuwaga wengine wameshafahamiana. Sasa wakagundua. Lilipogundulika hili na Esther kaligundua na huyu kijana, ikawa ni siri yao wote wawili kabla hawajalileta kwangu, na ilikuwa ni siri yao. Wakaamua kuingia katika kuomba. Waliingia kuomba,
Kwa hiyo yule kijana alikubali kulipokea kwa sababu alishampenda, akaona waingie kuomba.
wakiamini Mungu atafanya muujiza.
Na wakati huo injili za wakati huo, yani tulikuwa tunatarajia miujiza sana, Mungu anatenda. Na mpaka sasa Mungu anatenda, lakini vijana wakati huo kulikuwa na uamsho zaidi. Kwa hiyo ilikuwa hili Mungu atalishughulikia. Wakaenda akapima mara ya kwanza, haikutokea, iko pale pale. Wakaamua tu waendelee kumwamini Mungu. Kaendelea kumwamini Mungu na wewe kijana wake. Na wote wakawa faithful, hakuna mtu ambaye alimsema mwenzake vibaya kwamba kuna hiki. Wakaenda cheki mara ya pili, bado huyu binti bado yuko affected, yuko HIV positive. Baada ya hapo, na kwa vile kijana alikuwa bado anampenda na anamhitaji, sasa wakasema hebu twende tu tumpelekee mchungaji wetu hivi hivi, kwa sababu nilikuwa karibu na vijana na walikuwa wananipenda, wananikubali. Kwa hiyo akasema bwana twende. Sasa walipokuja na kijana wake wa kwanza, ndipo sasa nikalifahamu officially. Huyo kijana akanieleza, mchungaji, nimekuwa hivi na hivi, nilikuwa na maono haya na mwenzangu huyu, lakini nimekuta mwenzangu yuko hivi. Sasa wakawa kama wanataka ushauri.
Kwamba umfanyaje?
Wanataka ushauri. Kweli nimempenda na sitaki kumwacha, lakini sasa ni okay. Basi nikawapa ushauri na nikasema bado Mungu anaweza kutenda. Madam mmeamua kuliweka wazi kwangu, basi na mimi nita join. Tumwangalie Mungu. Sasa mimi ndo nilikuwa naingia, sasa wao kumbe wamesha mpaka wamechoka katika hiyo. Mimi ndo naingia kwa mara ya kwanza. Baada ya kuendelea, maana baada ya muda sijui napita miezi miwili au mitatu na cheki, ndio akanifuata kijana sasa akiwa peke yake. Sasa hivi naona akumshirikisha mwenzake.
Kaja mwenyewe.
Akaja kijana akasema, mchungaji, sasa naomba tu nisaidie. Kwa hali hii mimi naona siwezi kuendelea. Akasema, anasema sasa siwezi kuendelea, naona mwenzangu bado ana hiyo changamoto.
Kama kakata tamaa sasa.
Kwa hiyo mimi na yani kama nataka tu niwe huru niangalie, kwa sababu wakati wangu wa kuwa umefika. Unaona? Nikaongea naye kuona kama ni kusudio la kweli, ni ndani ya moyo wake, lakini anajaribu kunielezea na si kwa nia mbaya, kwa sababu lakini hawezi kuendelea, yani kwake ilikuwa imefika mwisho. Basi nikamwambia okay, amuite Esther. Basi wakaja wote sasa ofisini kwangu, unaona, ilikuwa ni kama huzuni kidogo. Wakaeleza, akanielezea hali hiyo, tukaongea. Nashukuru Esther moyo wake ulikuwa tayari, kwa sababu alisema sasa kama hii siwezi nikamlazimishia mtu kuendelea na hii. Kwa hiyo akarizia kwa moyo mzuri kabisa. Esther nilimpenda sana, alirizia kwa moyo mzuri kwamba mimi naomba awe huru, na yule kijana akawa naye huru. Nikaomba, lakini kuanzia pale of course niliwapa ushauri, niliwapa counsel, ninaomba asiwepo mmoja yoyote atakaye kwenda kumwelezea mtu mwingine yoyote kwa habari ya kilichompata mwenzake. Nikamwambia kabisa asiwepo mtu yoyote atakayemwelezea mwingine, na wakanielewa hapo, na kijana kweli akaondoka akiwa na hiyo hali ya kumheshimu mwenzake na kutunza hiyo siri. Sasa sijui kama ilikuja kutoka kwa namna gani huko, lakini pale walikuwa loyo sana. Nikaomba pamoja nao, niliomba pamoja nao. Kwa hiyo lile jambo likawa sasa baada ya kuanza officially, maana ilikuwa ndo wanione waanze sasa, akasema limekwisha kwa namna hiyo officially. Yeah. Na sasa kwa sababu ya wakati ule huyu kijana akawa huru. Huyu kijana akawa huru. Na wakati huo na mimi nikawa nimeshaanza masomo sasa ya kuchukua degree ya kwanza. Kwa hiyo kijana yuko huru, anaendelea na mipango yake mingine. Sasa huyu kijana, huyu binti ilikuwa kila nikirudi chuoni akawa lazima anifuate, ananiambia pastor, naomba una neno langu.
Yaani
Huyu binti Hiyo ikawa inanipa mzigo. Yaani kila nikirudi chuoni, yani lazima atanitafuta tu kuja kunisalimia, hey, pastor, hey, una neno. Hiyo iniumiza sana. Mungu akanipa andiko kama ambavyo imeongewa, nikajikuta nafafanua kwamba tafuteni, bisheni, nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa nikamwambia no, we need to seek God, kumtafuta kwa njia ya neno lake. Lakini ukishaona kuna process ya kubisha. Kubisha ni wakati unajua Mungu yuko ndani. Yaani unapobisha unajua kuna mtu ndani. Sasa endelea kubisha. Endelea kubisha. Baada ya process ya kuomba, ombeni. Na ile ombeni nimsisitiza sana kuomba, tufike katika hatua hii uombe, yani ifike mahali ile ya kubeg, sio tu kuomba kama omba omba, yani you are begging, ombeni.
Maana naomba.
Ombeni. Sasa ngoma akasema hebu, yani ni kama unamlilia Mungu, Baada ya kuomba okay, katika neno lake. Nikasema sasa bisheni. Tafuta, bisha. Sasa nikasema na hivi, hebu tufanye practically. Tunatafuta hasa kupitia neno la Mungu. Mungu anasema nani? Tukishampata, unajua mtu yuko ndani, sasa unabisha. Unapobisha sio kitu cha kufanya haraka. Mtu kama anabisha huko anajua mimi niko huku ndani, labda nimeacha viatu hapa, atabisha tu. Yani bisha tu mpaka mtu awe disturbed. Nikasema tunabisha, lazima mlango utafunguliwa. Let us apply this. Sasa ukawa sio mzigo wake tena, ikawa ni pamoja na mimi. Na hiyo nilikuwa nasema kwa sababu kila nitoa chuoni nasema mchungaji una neno langu. Sasa hamna mtu mwingine yote anayejua. Na mimi akizungumza hivyo najua tu situation. Hamna mtu anayejua.
Kwa hiyo unakuwa na mzigo.
Yeah, basi tulikuwa tunaomba naye sana katika hilo. Tukaamini. Baada ya muda kidogo yule kijana akanifuata akaniambia, mchungaji, nimeona binti tona. Nimeona binti kutoka mkoa fulani wa jirani amempenda nini. Nikasema okay, uko okay. Nikamruhusu aendelee. Na akaendelea yeye na process za harusi, akaoa kwenye kanisa hilo hilo. Na huyu Esther yupo sasa anaangalia wakati huo. Sasa yeye anajua, mimi najua, sijui kama kuna wengine wachache anaolewa. Naye anamwangalia hivi hivi ndio hivi jamaa ameondoka. Kwa sasa ukabakia sasa yule yuko huru. Mwenye mzigo ni huyu. Alafu na mwingine anayefahamu huo mzigo ni mimi. Unaona? Kwa sababu niliona nisishare hata kwa baadhi ya pastor nilionao pale na hata wazee, kwa sababu sio wote huwa tunaaminiana.
Mbaki wawili.
Yaani kitu kishatoka nje kinaweza ikawa nani hata counseling. Kwa hiyo nikaamua wacha tule letu ili sasa yeye ni mwimbaji, ili happen siku moja akawa ameenda
Pengine kabla hujaenda mbali, ukuweza kumshirikisha mke wako ili muwe na mzigo mzito wa kumwombea binti?
yeah, by then ile revelation haikuja kwangu. Maana nilikuwa wakati nasoma narudi, mke wangu naye alikuwa kuna wakati akawa ameenda Makumila akichukua degree ya nani ya elimu. Sikumshirikisha by then, nilikuja kumshirikisha baadaye katika hii struggle ya kwanza, kwa sababu huyu naye uzuri contact zake zote alizokuwa anazifanya alikuwa anakuja kanisani ofisini. Kwa hata ninaporudi contact zote alikuwa anakuja kanisani. Sasa baada ya hapo, na nilikuwa afraid kwa sababu si wote, na ndio maana tulitaka hata na yule wasiseme lolote, kwa sababu kwa watu wengine ni kama kitu cha aibu cha kudhalilisha. Unamwambia in a good face, lakini kuna mwingine yani naye kwa nia nzuri hiyo hiyo, kwa nia nzuri tu amwambie mwenzake wa mzigo, alafu ndo wali na spread. Na spread ikirudi kwake ingemuumiza, unaona. Kwa hiyo by then mara zote sio vitu vyote ninavyoongozwa kushare vya utumishi. Vipo ambavyo huwa na share na vipo ambavyo huwa si share kabisa, na
Nabaki navyo mwenyewe na Mungu.
hii imesaidia na inamsaidia hata huyo unayemsaidia, imekuwa ikifanya hivyo. Sasa kuna wakati ndo akawa ameenda, walienda na Kikwaya Nairobi, walikuwa na huduma. Walivyoenda Kikwaya, nadhani hapo ndo Mungu akalidhihirisha jibu lake. Alidhihirisha, walienda kama kuhudumu.
Sasa kuhudumu, kuna msemaji wakati huo alisimama yeye akasema moja kwa moja straightforward, akasema kuna mtu hapa, akataja kwamba ana ukimwi, anahitaji Mungu anataka kumponya, wakati wake wa kufunguliwa umefika, Mungu amponye.
Mm.
Lile jambo lilimuumiza sana, alijijua kabisa ni yeye, alafu wanakuwa wenzake pale hawajui, alafu nyinyi ndio mmeitwa kwenda kuhudumia, maana ilikuwa ni special kwaya kutoka Tanzania.
Mm. Sasa
Unaona, aliumia. Alafu na yule mhubiri, unajua kuna wakati fulani wahubiri wanaokomaa kweli. So, sasa pale wameinama kwenye kwaya mpaka ikawagusa, akaniambia kuna iliwagusa baadhi wenzake wasema, jamani, huyo mtu si angetoka tu.
Mm. Mm.
Anasikia.
Situation.
Yeah, walikuwa kwenye kwaya anasema jamani, yani mngekuwa mimi, yani mtu si angetoka tu. Ili mweka mahali pabaya.
Mm.
Hakutoka, aliniambia.
Maana anasikia wanavyozungumza na yeye anajijua ni yeye.
Anasikia, anajijua ni yeye. Hakutoka. Hakutoka, lakini akawa ana maumivu makubwa, amerudi kule hana raha. Sasa ikatokea neema siku ya pili, nadhani neema, huyu mhubiri ni kama aligeneralize kitu fulani, kama kugeneralize hiyo hiyo generalize, naye ndo akachomokea hapo.
Naona ngoja niende, hakuna atakayejua kwamba nimetoka na shida hii.
Naye akachomokea hapo. Alafu ni wakati wake sasa wa kupokea hiyo healing ulikuwa umefika, unaona?
Mm.
Mungu akamsaidia. Alipotoka pale sasa amekuja akasikia kabisa now it is done, lakini naye hakutaka kusema. Hakutaka kusema. Akaja kitu cha kwanza alikuja tu kama kawaida, wamerudi, akaja ofisini moja kwa moja.
Mm.
So, sasa lakini kabla kuja ofisini alichofanya, alipitiza moja kwa moja kwenda kupima.
Ah.
Alienda kupima akaona negative. Kaja moja kwa moja, ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Akaja kuniambia mchungaji, ilikuwaje? Akanipa hiyo scenario jinsi ilivyokuwa.
Mm.
Nikasema Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Sasa bado kaenda kupima tena. Huyu binti amehangaika, nadhani amepima zaidi ya mara 4 au mara 5.
Maana haamini.
Amin. Kaa baada ya muda kaenda tena kupima. Sasa kabla ya hapo, kabla hata kwenda Nairobi, maana baada ya yule kijana kumrelease kwa peke yake, alafu na yeye sasa si hajui vijana wanakuja. Alinifuata akanifuata tena ofisini, akaniuliza sasa mchungaji, vijana bado wanakuja, sasa wanapokuja niwaambieje?
Mm.
Nikasema niwaambieje? Kwa sababu kwa kweli kwa situation hii sitakiwi nimkubalie yeyote. Sasa niwaambieje?
Mm.
Yaani iwe mpaka lini?
Mm.
Mungu akanipa tu neno, nadhani ni kama ufunuo tu wa neno la Kiingereza. Nikamwambia yeyote anayekuja mwambie now I'm not in a position.
Mm.
Usimalize chochote chochote. Mwambie tu I'm not in a position. I'm not in a position ni neno ambalo linajibu mambo mengi.
Mm.
Yeah, mwambie tu sawa, nashukuru, lakini siko kwenye nafasi muda huu.
Mm.
Yaani I'm not in a position. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba haya mambo hayataki muda huu, huwezi kujua labda kuna kitu anakishughulikia, hutaki kujua.
Mm.
Mwambie tu I'm not in a position, labda kuna kitu nafanya. I'm not in a position. Kwa hiyo basi nimwambie wape tu jibu hilo. Kwa hiyo sio kwamba umemkataa mtu au umesema nina hii.
Yaani kwa hiyo namwacha kwenye
Anamwacha tu kwamba bwana subiri basi mpaka atakapo kwamba ameshughulikia jambo lake yuko kwenye position. Kwa hiyo sasa ndio ikatokea hiyo.
eh,
Baada ya kuona amenani sasa si ndio muda huo na kijana sasa ndio kama ametokea akaja kuniambia sasa mchungaji amekuja amekuja kweli. Nikasema okay, kile nitakachofanya sikwambia kijana, nikasema nenda mtu kacheki afya. Walipokuja sasa wameangalia tena wote kwa pamoja, wote wamekuja na negative. Ndio nikamwambia sasa ili baadaye sasa akajikwaa huyu, funguka.
mwambie.
Mwambie kila kitu. Of course ni muda mrefu sana, naweza nikasahau hata mambo gani, maana baada ya hapo nilidili na watu wengi tu.
Mm.
Kwa hiyo ndio na sana kafunguka akaendelea, na baadaye kijana akamwambia ya takuwa tayari kuendelea na hili. Alipoonyesha huo ujasiri, mimi nikajisikia vizuri huyu Rasto.
Nikasikia ujasiri, basi nikaona hapo tayari ni goli, adui ameshashindwa sasa.
Mm.
Ni kumencourage tu kusimama, unaona. Kwa hiyo nikajaribu hata kufuatilia hizo taratibu zao. Sasa si unajua, lakini siri huwa hazikaagi, siri huwa zinavuja kwa sababu ni jambo la muda.
Mm. Mm.
Sasa aiza wanakwaya, kwa sababu kijana alikuwa anaimba kwaya, alimwacha ambaye kama business lakini kuna kila mtu ana watu wake wa karibu.
Mm.
Sasa ilikuwa haliongelewi, lakini kumbe ikawa imesha kuja kujulikana kwamba huyu dada ana ukimwi, unaona.
Kwa siri kumbe huyo alikuwa
Sasa hayo yalikuja kudhihirika wazi. Sasa alinihadisia Esther, alikuja kudhihirika wazi kwanza alipopata ujauzito, watu wakawa wanatazamia kwamba nini kinakwenda kutokea.
kwamba huyu.
Sasa wale wanaofahamu
Mm.
nini kinakwenda kutokea.
Mm.
Nikafuatilia, akajifungua. Alipojifungua akaniambia wenzake, of course wengi, waimbaji wengi wakawa wana hamu ya kwenda kumuona mtoto, lakini si kumuona mtoto. Kumbe kuna namna, mimi sifahamu kitabu, kuna namna ukimwangalia mtoto anajua huyu kama atakuwa ameathirika, sijui anafananaje.
Mm.
Sasa yeye ajui, anakuja kumwangalia mtoto. Mtoto amechungua, wanashangaa wanampekua pekua huku, wanaangalia angalia.
Kumbe wako kwenye uchunguzi.
Kumbe anachunguza. Sasa naye hakujua ni innocent, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa watu ni kama hawaamini kwa sababu kuugua kwake kwa ukimwi kumepersist wakiwa na mchumba ule wa kwanza, alipoanza na alipoendelea kupima, hajapima mara moja wala mara mbili kwamba anao. Alafu ulipokuja kuondoka kabla hajawana, maana mimi mwenyewe ningekuwa ni victim, maana ni mchungaji, utaruhusije kitu hiki?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa lazima kujihakikisha. Yaani mtaangalia, yani mtu hata kikohoa tu kidogo, sasa hebu twende nikapime tena. Kuangalia hakuna, unaona.
Wewe na wasiwasi.
Kwa hiyo sasa kujihakikisha nako kumekuwa kwingi kunakothibitisha hii kitu hakuna, unaona.
Eh, ili ujiridhishe na wewe mwenyewe.
Na mimi nijivishe kama mchungaji, no? Kwa hiyo yani kukawa hakuna.
See?
Baadaye ikawa rais akasema waende sasa kwa mchungaji wetu kiongozi marehemu Wilson Kimalo. Basi ikawa registered hiyo ndoa, na kwenda mbele na nyuma ikameandikishwa hivyo, amefunga ndoa, ameendelea. Baada ya hapo wakaja kupata mtoto wa pili. Wakapata mtoto wa pili, wakati huo sasa mimi nimeshatoka Calvary, nimehamia Betheli huko ambako nimeshaeleza katika historia yangu.
Mm.
Mtoto wa pili, nikawakaribisha kule kanisani, wakaja wakatoa na ushuhuda kanisani pale Betheli.
Mm.
Hii ilikuwa imeshangaza sana. Mtoto wa pili. Mekaa kidogo sasa, yani kuwafanya hata wasioamini basi waamini. Kapata mtoto wa tatu. Alikuja kuniambia, akasema sasa mchungaji, sasa hebu stop. Watu wameshaamini. Acha kuongeza watoto. Akaongeza mtoto wa nne. Sasa jamani tumesha prove kwamba nyinyi sasa.
Kama anaongeza watoto ili wathibitishie watu kwamba jamani sisi ni wazima.
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho anakifanya ambacho na mimi nimefurahia na ndio maana hata na ujasiri wa kuongea, Mungu aliongea nao kupitia hiki wamtangaze, kupitia hiki ajulikane.
Mm.
Maana na mimi nisingependa, unaweza kusema hii mbona itakuembarrass, itaembarrass watoto, lakini inaonekana ni huduma yenye msukumo ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao kwamba wamtukuze Mungu kwa hiki alichokifanya.
Mm. Mm.
Sasa na vile ambavyo wamekuwa wanafanya mara kwa mara imekuwa ikiinua watu wengi, imekuwa ikitoa shauku hata ambao wako kwenye shida, sio shida hiyo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umekuwa ni ushuhuda ambao umegeuka kuwa uponyaji kwa wengine.
Mm.
Uponyaji kwa wengine. Ingawa unaposikia unaweza ukawa unaona huruma na nini, lakini Mungu ameamua kufanya hivi, Maana Mungu yeye anapiga na anaganga mwenyewe.
Mm.
Sasa kwa hiyo ndio maana sisi tunaofahamu ya happily kabisa naweza nikamsema, nikamshuhudia, lakini hapo kuna kwenye community mpya kwa yani mtu anaweza kainama chini anasema hii kitu gani unaongea na nini.
Mm. Mm. Yani.
Kwa hiyo Mungu amewapa huduma ambayo sasa kwa hiyo na wao wameona baraka za hiyo huduma na wamefanyika faraja kwa wengi, wamefanyika kwa vile tena ni wainjilisti, maana ni mwinjilisti, imetia nguvu hata katika watu kuamini na wengi Mimi walipokuja hapa miaka mingi kidogo kuja kabla mke wake anaanza chuo, nikaapa kwa shuhudia, yani ile tu ileta impact kubwa, wengi ikawatia imani kwa sababu walikuwepo watu ambao wako affected.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanakuja nasema, mchungaji, yani baada ya hapo nilikuwa najiona vipi? Yani wengine wanajua kitu, wanajiona yuko peke yake, anataka hata commit suicide. Wengine wanarudishiwa maisha. Sasa kwa matokeo yake tunayoyaona, tunaona basi Mungu amewaordained kwamba wafanye hiki wanachokifanya, kwa sababu tunaona kuna matokeo ya kimungu ndani yake. Wangekaa kimya sawa, ni wao wenyewe wangetunza hiyo, lakini huenda kuna wengi ambao wangeendelea kuangamia na kupotea, na wengine wasingekuwa na matumaini. Najua Mungu ana njia nyingi za kuwafikia watu. Sasa hii Mungu kama ameona ni mojawapo ya njia ya kuwasaidia watu wake, tunamtukuza Mungu.
Kwa wakati huo baada ya kufahamika sasa, wazee au wachungaji wengine ambao walikuwa wanatumika nao hawakuja kukuletea malalamiko, kwa nini ulikaa na hii siri kubwa namna hiyo?
Hapana. Kwanza hata sikuelewa mpaka sasa hivi hakuna hatari yani, na mimi hata sijawahi kuwashuhudia, labda ndo atakuwa nasikia na huu ushuhuda kwa mara ya kwanza.
Na wenyewe
Kwa shangaa, hivi kumbe ulifahamu kutuambia? Sikushuhudiwa, yani kwa sababu unajua kuna vitu vingine katika huduma watu wanaweza sielewe. Mungu anakupa maelekezo. Unaona? Sasa umtii Mungu au umtii wanadamu. Na unapomtii Mungu haileti matokeo mabaya mpaka unamaliza. Yaani mpaka sasa haijaleta tokeo lolote baya. Nani ajuae? Huenda ningesema wakati huo kwa mzee ninayemwamini au mtu yote ninayemwamini, huenda tusingekuwa na matokeo haya. Kwa sababu tuna ubinadamu, hujui kila mtu ana strength yake, unaona?
Kweli kabisa.
Sio kwamba sio waaminifu, sio kwamba ni wadhambi, lakini ni kumtii tu Mungu. Alisema ile hapana, hapana. Ila matokeo yake ndio yananipa kujua kwamba ala, kumbe nifanya vizuri.
Yes.
Yangetokea otherwise ningesema oh. Kwa hiyo ni kuwa sensitive tu kwa maongozi ya Mungu, kwa task mbalimbali unazoweka. Ninakutana na Wakristo mbalimbali, wana mambo mengine magumu ya kutisha, mengine ni ya hatari. Lakini namshukuru Mungu, wengine wameshakuwa salama kabisa mpaka sasa hivi wako vizuri kanisani, kwa sababu sikuruhusiwa kusema kwa wengine. Lakini yako mengine ambayo niliruhusiwa, kama no, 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 ili usifanye peke yako, ili usionekane umefanya maamuzi peke yako, do this and this and that, nafanya hivi na kwa nzuri. Kwa hiyo anashare mambo mengi tu, ila mengine sio yote anashare. Yeah, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya hata tunaotumikia na kwa utukufu wa Mungu.
Kupitia hili wewe limekufundisha nini? Labda unafikiri Mungu alikuwa anakuandaa kwenye kitu gani? Akakuamini uifiche hiyo siri, lakini pia akaweza kukuamini kwamba hili jambo linaweza, Mungu anaweza akaja akalirelease na likawa hivyo.
Yeah, limenifundisha katika eneo moja kubwa la kuthubutu. Ile limenifundisha katika uthubutu, lakini vile vile limeniongoza tena katika ubunifu. Yeah. Na kwa sababu matokeo yake yamekuwa ni positive. Ya hii ningetoa tu mifano mingi, lakini imenipa kumwamini Mungu hata kwa mambo ambayo wengine wanaona hayawezekani, lakini mimi nilishakuwa proved. Kwa nini? Kwa sababu nimeona uaminifu wake. Yako mambo mengi. Sasa hivi Mungu ametupa, tuna miliki shule ya msingi kama kanisa, Shekinah Pre and Primary School English Medium. Wakati tunaanza nimewapeni picha ya historia ya kanisa hili. Na uzuri na wataalamu hapa na watafiti na watu mbalimbali kwamba tutakuwa na hiyo shule, tutawasaidia watoto wanatoka mazingira magumu haya ya huduma mtoto kwenye shirika wenza wa Compassion, tuwe na shule yetu. Ilikuwa ni jambo ambalo ukiangalia resources za kanisa haziruhusu. Kulikuwa na mtafiti mtaalamu mmoja hapa ambaye naye alikuwa ananisikiliza, lakini wao huwa wanataka yani kitu kiwe smart kabisa, kiwe realistic na nini. Sasa yeye kwa utaalamu ni msomi akanisikiliza sasa, pastor unafanya nini? Mimi naongea mambo ya imani afu tunaona. Haya. Nilikuwa na mzee mmoja, sasa hivi bahati mbaya ni marehemu. Huyu mzee amejifunza kitu kubwa sana. Naye sasa akiangalia hali akawa anakubaliana tu, lakini ndani ya moyo wake anajua haiwezekani. Sasa hivi tuna shule kubwa, Ambayo tumetoa darasa saba wa kwanza, tunamiliki heka zisizopungua 5. Yaani yule mzee kila anaponiona anasema, mchungaji, mimi sasa hivi yani sitaweka neno lolote kwa kitu ambacho Mungu amesema. Na akaja akatoa mabati mengi tu akachangia, unaona. Sasa ni kitu ambacho ningekishare kwa watu, yani ningekichukua tu kwa udhaifu na kwa hali halisi kwamba hapa unawaua watu au nini, tusingekuwa hapa tulipo. Na hata mpaka hapa tulipo na ili kanisa tulipofikisha. Kwa sasa, kwa sababu nakumbuka ni kama Daudi, anakumbuka simba leo nani kule, yani mwingine akumbuke. Sasa kwa sababu iko ndani yangu nasema this will be possible. Kwa hiyo hiyo na mambo mengi imesaidia, sio hiyo tu, pamoja na vitu vingi ku encourage kitu ambacho Mungu amenipa nikifanye, najua it is possible.
Mungu akubariki sana Pastor.
Nashukuru sana, asanteni kwa kutembelea, asanteni kwa muda huu. Ya labda ningerekebisha pale kidogo. Mimi ni makamu askofu wa jimbo hili la Mwanza Kusini. Naona ulinitambulisha kama askofu, ya tuna askofu ambaye nikualika. Mimi ni makamu askofu wa jimbo hili la Mwanza Kusini. Asanteni, Mungu awabariki, karibuni tena wakati wowote. Nadhani nimepapenda hapa, mtarudi tena.
Amen kabisa.
Asante.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji, ni makamu askofu kama ambavyo umemsikia, ni makamu askofu wa jimbo hili la Mwanza Kusini. Ni pia ni mchungaji wa kiongozi wa kanisa hili la BMCC. Tumesikia mengi kutoka kwake, lakini pia akitupa ushuhuda mkubwa wa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda, lakini pia kupitia mama mchungaji Esther ambaye Mungu alimfungua katika vifungo cha virusi vya ukimwi, yeye akiwa ni mshauri mkubwa, na lakini pia naye amejifunza namna ambavyo Mungu anaweza kutenda yale yasiyowezekana. Alimwamini katika kutunza siri hiyo kama mshauri na kumwombea, na hatimaye Mungu alitimiza muujiza wake. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja na sisi. Mimi ni Mercy Malio, na kutoka hapa katika jiji hili la Mwanza, katika kanisa hili la TAG BMCC. Mimi ni Mercy Malio, mpaka wakati mwingine, barikiwa na vipindi vingine vinavyoendelea kupitia chaneli yetu ya NYTV.